Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good guys. And guys, today here we are talking about the war in Lebanon. Na tunajua vizuri kuwa hii vita ni ya Israel wanaingililia Lebanon guys. And before hawa watu waliweza kusema, the Israel people, the Israel king alisema wale ambao ile nchi yeyote ambayo itaweza kuingililia kusaidia Lebanon pia wako ready kuwaingililia na kupigana na wao. Guys, Iran ikaingililia. Na Iran wakati iliingililia kusaidia Lebanon, mjua hata wao ni lazima wataattackiwa. So vita inaendelea kukua kali. Then today we can see that the president ama the king of Qatar hali hapa akasema ni lazima haingililie hii vita ndio aweze kusaidia watu wa Iran. Na akaswear akasema he is ready to give anything ndio aweze kusaidia wale watu. So hiyo ni kutuonyesha direct kuwa before the end of this month vita itakuwa imeshika Qatar. So watu wenye wako Qatar, kuweni makini sana. And if you know uko Qatar na umemaliza contract yako, sijui ni nini unangoja. Hii vita ni kali na I think tumeona na wale watu wenye wako Lebanon, sababu wale watu wenye wako Lebanon wengi, kuna wengi tumepoteza, wamekufa. Kuna wengi wamepoteza pasipoti zao. Kuna wengi sana wako kwa street guys. Kwanza tukisema kwa street, kuna wengi sana wako kwa street. Hata hawajui watawahi fika nyumbani aje, hawajui wafanye nini. Na mjue Lebanon hakunanga kazi kama ati vile uko Qatar utapata kazi ya nje, uko Saudi utapata kazi ya nje. Lebanon hakunanga hizo makazi, labda bahati mzuri uende upatane na mtu akupe kazi, lakini hata kama umepewa kazi Lebanon, ujue salary ni ile ile, either 200 to $50. So hao watu hawana bahati. And so it is very early, ni mapema sana guys, wenye wako Qatar. Mimi sisemi mtu aache kazi, but if you know uko mahali penye unaweza apply for vacation, uende tu vacation, hata kama ni miezi 2, miezi 3, ujiangalilie tu kwa umbali, uone venye kutaenda, it better. Sababu hii vita ikianza, wanalipua bila hata kutaka kujua nini ama nini. Bomu zinarushwa kila mahali. So instead at hapo tukuje kusikia oh, tumepoteza hivyo hivyo, ati kuna watu wamekufa, vitu kama hizo, ati tuchange nini nini. It better kama unajua uko mahali unaweza enda nyumbani, enda nyumbani, sababu kutakuwa kumbaya. Kwanza ngojeeni Iran iingililiane na Qatar, then Israel ishikilie. Hata leave alone Lebanon. Lebanon hata haina mambo ati vita ati itaingililia nchi fulani fulani. Lakini hawa watu wenye wanaitwa Israel na Gaza wakuje waingie Qatar na Iran, hiyo itakuwa kufa kupona. Itakuwa kufa kupona. Itakuwa kama zile vita tulikuwa tunasikia ziko Sudan, kuna Kongo, yenye ya Kongo hadi saa hii hatujui kama imewahi isha. Na ndio maana mliona watu wengi from Congo walihamia Kenya. I have people from Congo. Wengine walitorokea Kenya wakiwa watoto wadogo sana. Wamegrow hata hawajui kwao. Sababu ya vita tu kama hizo. Saizi mmesikia Qatar imeingililia hiyo vita. Mnafikiria kutakuwa aje? Mnafikiria kutaendelea aje? Hizo ni nchi sasa nne zitakuwa zimeingililia hiyo vita. And let me tell you guys, this was prophesied by the president of Burkina Faso, if I'm not wrong. Akasema there is a time coming whereby white people will be fighting themselves. Watakuwa wanapigana white to white. Lakini Africans watatafuta peace na watakaa kwa amani.
This is something that was prophesied. So guys, if you know you are in Qatar na unajua unaweza toka, usikuje kufungiwa kama vile watu wa Lebanon wamefungiwa, sababu hii vita iliingia Lebanon bila watu kukua ati ni kupuuza tu. Sahii hakuna mtu anaweza toka. Hakuna mtu anaweza toka. So before kufungwe, before mambo yakuwe mabaya, if you know that unaweza enda nyumbani, it's your high time. It's your high time, hata kama ni kujilipia ticket, endeni nyumbani. Kwanza mostly kama kuna those care boys wenye wako huko nje, endeni nyumbani. Enda tu nyumbani hata kama ni miezi 2, uangalilie tu, uone venye kutakuwa, sababu si kuzuri. Before this war was Lebanon, Israel, Gaza. Sahi Iran imeingia, Qatar imeingia. And you should know that Iran iko karibu na Oman. So ni lazima hata Oman ikuwe itaingililia kusaidia Iran. Sababu Iran to Oman it wameachana na kitu kidogo sana, very few kilometers. So ni lazima hii vita hata wao ukuta wataingililia kusaidia wale. So hii vita ni kama inaenda Middle East yote. Kuna vita zilikuwa hapo kitambo akina Congo na and Sudan, whereby tulikuwa tunasikia watoto wameuawa sana, watu wanarepiwa, women are being raped. This is the kind of the war. So guys, mi sisemi mtu aache kazi, mimi siwatii uoga, lakini so far as I'm a witness of what is going on in Lebanon, guys, it better. Kama unajua it possible kutoka, it better mtu atoke. And do you know that this war is supported by the US government? Sababu wanataka ile dhamana yenye iko Middle East. Wanataka ile dhamana yenye unasikia like now, like Saudi kwao ni mafuta. So wanataka wakuje wajinyakulie hizi vitu. 'Cause guys, like now if you look, Saudi has changed. Unakuta hata they are not using dollars kununua mafuta. Wanatumia another kind of coins. So hatujui kutaenda aje. They are using different cash, not dollar. So hatujui kutaenda aje. Na sababu yenu imeanauziwa vizuri na mapema, na mumeona example na Lebanon. Kindly guys, tafadhali watu waende vacation. It's your time, mumepewa vacation, watu waende vacation, wafikie wazazi wao wakiwa wazima, wafikie watoto wao wakiwa wazima. Tusikuje kusikia watu wengine walifika bila miguu, wengine wamefika wakiwa viwete, sababu bomb inaweza ikakumake ukakuwa kiwete. Bomb ni mbaya guys. Na hawa watu hawana huruma. Guys, I'm a witness of what is happening in Lebanon. So kama uko Qatar, if you know you are in Qatar and you want to go home, this is the high time. Jilipie ticket before the end of this month, uende nyumbani. Si kuzuri. Si kuzuri hata kidogo guys. Tunataka watu wafike kwao wakiwa wazima. Ni kubaya. Ni kubaya guys. Vita yenye iko Lebanon ikiingia Qatar sasa mjue itaingia ikiwa 2 times strong kuliko venye iko Lebanon. So guys, please, endeni tu nyumbani. Fikeni tu nyumbani, mufike mkiwa salama, mkiwa wazima, sababu ile vita yenye inakuja ni kali na watu watalia.
Kuna watu watapoteza maisha yao. And guys, I can remember this thing was also prophesied by one Kenyan. Akasema tu wakati ile vita ilianza tu Lebanon hivyo, akasema wale wasichana wote wako Middle East warudi nyumbani, sababu hii vita itakuwa vita kubwa sana, itakuwa vita kali sana, na watu wengi watapoteza maisha yao, lakini hatukusikia. Tulimrusha mawe, tukamwambia hizo ni zake, lakini saa hii people are regretting. Watu wana regret. Guys, I have some ladies I know in Lebanon. Mtu anakurekodia na kuambia ndio hiyo imerushwa hapo. Unampigia simu unasikia milipuko. Watu wanakupigia simu wanakuuliza uko wapi utusaidie. Kwenye tuko hatuna food, hatuna nguo, hatuna mahali kwa kulala, tunalala huku kwa corridors, kwa manduka. That is your Kenyan talking that way. Na sababu hauna namna ya kumsaidia. Guys, unanyamaza tu na unazidi kumwombea Mungu. Lakini sasa sababu hii ya Qatar imeanausiwa and they have the reality. They have the clue. They know what is happening Lebanon. Watu wa Qatar, tokeni Qatar. Kama mko Kenya, Kenyans wenye wako Qatar, tokeni Qatar. Mtu hata aende apply mahali pengine, ama kama ulikuwa umesema ukienda hautarudi tena, it's your high time. Mungu awaongoze mbele mbele, awasaidie mbele mbele, sababu he has the reason of all this. So guys, think twice. Let people think twice. Guys, let people think twice. People are crying in Lebanon. Watu wanalia. Watu wanalia guys. Hey. Okay. Msiseme hamkuambiwa. Mmesikia. Yes.